Kweli. Fununu fununu zipo, watu wanajua ni kipi ambacho tunaenda kukiona, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo mazuri sana usiku huu, na bahati nzuri tukio lote litakuwa live usiku huu. Kwa hiyo kuna mambo mazuri sana ambayo yako mbele yetu.
Okay, tutegemee kukuona kidogo ukiperform maana nimeona umekuja na vijana kama wawili.
Ikitokea namna ya kuperform, sasa hivi nimeshaandaa wimbo mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina ngoma moja nzuri sana ndio nimeitoa jana studio. Kwa kama nafasi itapatikana kulingana na ratiba, nitaimba nyimbo yangu hiyo mpya na nzuri sana. Kwa hiyo hakuna tatizo kwenye swala la kupanda kwenye stage.
Speaking of kuto kujutia, hivi karibuni uliomba ushauri shabiki zako, unataka kuchora tattoo lakini hujui uchore kitu gani. Mpaka sasa hivi ushachora tattoo ama umefikiria kuchora kitu gani?
Nitachora tattoo ya Mama Samia, ya Rais Mama Samia chini Royal Tour. Bas.
Okay, utachora tattoo ya Mama Samia chini Royal Tour. Okay, wakati unawaza kuchora hivyo pia, wewe ni mtu ambaye watu wanaaminiki kwamba ukiwa mtu mwimbaji wa nyimbo za Injili kuchora tattoo ni dhambi.
Yes, hivyo tu.
Muna ni rafiki yako na ana tattoo nyingi sana. Unadhani kuchora tattoo ni dhambi ama ni urembo pia?
Nisihukumu sana maana wengi wamechora tattoo. Ila ukifuata kimaandiko kabisa, maandiko yanavyoandika yanasema usichore mwili wako chale. Umeona? Ehe. Ni hivyo, lakini tattoo ni upendeleo wa mtu mwenyewe, ameamua kuchora tattoo, anachora tattoo. Mimi nimeamua.
Kuna watu wanajiuliza sana kwa nini Mbasha huwa anajibishana sana na Muna kwenye mitandao ya kijamii. Swala lolote lazima.
Muna ni mshikaji, ni rafiki wa karibu, ni mtu wangu wa karibu, sina neno naye. Yes.
Okay, wakati unasema maandiko yanakataza usichore kitu chochote. Nataka nifahamu pia kwenye maandiko inaruhusiwa binadamu kuufumua mwili wake na kuutengeneza kama ambavyo rafiki yako alifanya, na wewe ukasema kwamba alikupa taarifa wakati amepata kidogo itirafu kwenye tumbo lake.
Muna tuendelee kumwombea Muna jamani. Muna ana stress zake. Kwa hiyo tumuombee Muna jamani, tusimseme jamani Muna. Hivyo tu imeisha.
Kwenda kwa Jux watu wameshtuka kidogo.
Jux ni kwa kidogo tunamtunza pesa. Kwa hiyo haina tabu, amenikaribisha, tupo. Tumemtunza, vibunda havijaisha. Hata nyie nitawatunza waandishi.
Watu walisema umeingilia.